Karibu sana LOLEZA TV, uko na mwalimu wako Clemence Mwandambo kama kawaida. Kwanza ningependa sana kumpa pongezi mama yetu, rais wetu kipenzi Samia Suluhu. Nimeona nisiende hivi hivi, natakiwa kumpongeza sana mama yetu kwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama yetu anasema kazi iendelee. Tulikuwa tunasema hapa kazi, na sasa tunasema kazi iendelee. Sasa baada ya kumpongeza mama, ningependa kuzungumza na nyinyi wa Tanzania. Najua tulikuwa na rais tuliyempenda sana, kipenzi chetu Magufuli. Alikuwa akifanya mambo yake na tuliyaona mambo yake. Huyu mama amekuja sasa ili aendeleze na wakati huo kuanzisha mapya yake. Lakini Watanzania tuna tatizo. Tunaimba wimbo wa, tunataka kuimba wimbo wa kale. Oh, tunataka mama afanye haya, tunataka afanye haya alikuwa akifanya huyu, tunataka afanye haya alikuwa akifanya huyu. Kwa hiyo tunamkaririsha, na anajua yeye alikuwa makamu wa rais, anajua yaliyofanyika hayo, na yuko kwenye kiti kile kile ambacho alikalia marehemu. Tumpe mama muda, tumpe nafasi ya kufikiri, tusimshinikize. Au kwa sababu ni mwanamke, mnaona tu mwanamke basi. Unajua hasa nyinyi, hasa sisi wakina baba tunadharau sana, eh? Yaani naona tunadharau sana. Na ndio maana mama akasema jamani, aliyesimama hapa ni rais. Hebu tuwe na adabu, tuwe na heshima. Alafu na nyinyi Chadema nyinyi. Eh? Na nyinyi Chadema. Mama amesema Watanzania nataka tuwe huru. Tuwe huru. Sasa kusema Watanzania tuwe huru, rais, yani rais wetu amefariki, tumetoka kumzika juzi tarehe 19. Leo mnaanza kuomba mikutano ya hadhara. Mama hajateua, katoka kuteua baraza mawaziri, katoka kuteua makatibu wakuu, hajateua tokuwa mikoa na wilaya, yani bado yuko kwenye majonzi. Mshaanza kushinikiza. Jamani, tumefika mara sasa wanasema afadhali Magufuli asingekufa. Mlikuwa mnastahili viboko nyinyi. Kihelele cha nini? Mshaambiwa tunataka Watanzania wawe huru. Subirini nimpe mama nafasi. Nyi Watanzania mnapenda kushinikiza shinikiza na bado. Huu ni mwanzo. Na nyinyi Chadema nitawaandalia mada yenu. Iweni na adabu. Na nyinyi ambao mapenzi yenu yamezana zama sana kwa rais aliyepita. Jamani, amekufa, tumemzika. Hasa wewe unayenipiga picha. Amekufa, amepita. Mama amechukua kijiti, alifanya kazi na marehemu na anajua cha kufanya. Tuwache kumwelekeza cha kufanya. Amekuwa makamu wa rais kwa miaka 5. Anajua, anatufahamu wa Tanzania vizuri, lakini pia lazima tujue na yeye ana misimamo yake. Sawa sawa. Yaani mnachokifanya sasa kwamba mwanamke ambaye aliwahi olewa anapata mwanamume mpya, anaanza kumshinikiza kwamba jitahidi kuwa kama mume wangu wa zamani. We, hebu tuache hiyo tabia. Usiache kusubscribe LOLEZA TV na kutakia wakati mwema. Mungu awabariki sana. Mimi ni Clemence Mwandambo. Bye.